Tarehe 16 mwezi wa 6 2020 ni siku ambayo bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litavunjwa. Sisi wabunge wote, ubunge wetu pia utakoma ifikapo tarehe hiyo. Kwa kufuatia ukweli huu, naomba nitumie nafasi hii kuwaomba radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine niliwakwaza wakati wa uongozi wangu kwa namna yoyote ile, na kwamba wachukulie vikwazo hivyo kama ni sehemu tu ya ubinadamu na si kwa kudhamiria. Aidha, nami kwa upande wangu nimewasamehe na kwa hiyo radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine waliteleza na kunikwaza. Binafsi naichukulia hali hiyo kama ndiyo ubinadamu, kwa maana kwamba hakuna aliyekamilika. Ifahamike kuwa nimetumia nafasi hii ya uwakilishi wa wananchi kwa maana ya ubunge kwa vipindi viwili mfululizo kupitia CUF chama cha wananchi. Hivyo sina budi kukishukuru chama changu kwa kunifikisha hapa nilipo, na ninaahidi hapa kuwa sintokisahau kamwe katika maisha yangu yote. Hali ambayo chama chetu ilikuwa nayo nimeieleza, na hali ambayo ninaiacha kwenye chama chetu nayo inafahamika na kuonekana. Mazuri yote yaliyopatikana yachukuliwe kuwa ni yetu sote, lakini mabaya yote kama yapo, hayo ni yangu mimi mwenyewe. Hata hivyo, kwa dhamira ile ile na kupanua wigo wa demokrasia nchini, ninawatangazia rasmi ni kuwa kuanzia siku ya kuvunja bunge, mimi Selemani Saidi Bungara Bwege ni mwanachama wa CUF chama cha wananchi. Si mwanachama wa CUF chama cha wananchi. Nikivunja bunge tu mjue kwamba mimi si mwanachama wa chama cha CUF chama cha wananchi. Karibuni, karibuni katika chama makini ACT Wazalendo kwa hatua nyingine ya maendeleo.